Kitu kidogo nasumbua. Shauri gani mwalimu, mtoto nakuja shule, mwalimu nasema mtoto jumbani narudi, sababu mtoto bana leta karatasi matako. Basi kabisa. Dish paper. Mtoto wangu bana tumia dish paper, nasema we jumbani narudi naleta karatasi matako. Shauri gani mwalimu? Kama nataka mtoto yangu taleta dispenser maji naweka pale, yeye anatumia bana tumia hii karatasi matako dish paper. Aye. Hapana fukuza mtoto sababu kitu kidogo. Hey. Aye.
Many unbearable hours later.
Ni nini?
Nataka sausage ya Camel.
Sasa sausage ya Camel nakutolea wapi saa hii?
Nataka 10 million. Kemani.
Ni nini?
Mtoto nataka 10 million.
Tomorrow.
Hello. Ati uko wapi hapo?
I'm in the middle of nowhere and the car just stopped. I don't know what to do.
Gari inatoa sauti gani?
I don't know. It's just giving some kuchweng, kuchweng.
Nilikuwa nimekwambia uende Ruaka uchukue ile malenti.
You know you sent me, babe, and I'm really, really sorry, but I can explain. I can explain. So I had to drop Maureen, and then in the middle of just nowhere, the car stopped. So I had to call. I had to look for somebody to bring for me gas.
Ate?
Ndegwa.
Ati Ndegwa?
No, it's the last time I told Ndegwa to bring gas for me, and then he brought you this 5-liter thing. I don't even know what it is.
Ameweka mafuta gari ya nani?
I had to tell Ndegwa because you're not picking my call, babe.
Nani alisema iwekwe mafuta ingine?
I'm sorry, I won't send Ndegwa again.
Inaweza songa?
Will you come for it?
Inaweza songa?
Yes, it can move, but the sound is unbearable. I don't know what to do.
Hebu enda nayo polepole hiyo. Uingie nayo. Enda nayo polepole, uingie nayo mpaka pale Shell.
Shell petrol station. Okay, I'll just put the pin.
A few minutes later.
Umewekewa?
Eh, babe, nilikunywa.
Enda kwa M-Pesa ile app yako.
Nilipe na M-Pesa?
Na uregister hapo. Unakuwa member wa Shell.
Oh, ndio nipate points.
Na usikunywe na Ndegwa hiyo mafuta yake mbaya.
Sawa babe, wacha nilipe.
Na wale wengine ambao hawajakuwa member wanaidial *523# wanakuwa Shell Club member, ndio wakikunywa ama wafanye service walipe na M-Pesa ndio wapate mapoints. Na hiyo wanaweza kunidi.
Thank you, Daddy.
Na ulete hiyo gari nyumbani, ikae hapa, uende na matatu ndio ujue.
Tomorrow for sure.
Sateni, ni Davy wa Mum. Mi kwaja bana, nasikia kusema mwanzo mwanzo wa picha tuelekee moja kwa moja mpaka kule Guinea. Unamkuta bwana Egonga. Huyu jamaa bana ni my inspiration. Mpaka nilikuwa naangalia hivi mpaka ako na maangles. Lakini kuna watu wanaumia. Unaangalia hivi, unaenda kuangalia hiki kivideo, unajiambia, labda mtu wangu ako hapa kwa hizi masinema, masinema. Unaangalia hivi, unameza mapiriton. Mi nakwambia saa hii najua wanaume. Bana, bana, Egonga, Egonga. Mi najua kuna wanaume pale Guinea saa hizi wako juu ya maGuinness bana, juu ya masplash bana. Kuna kugongewa na kuna kugongewa na Egonga. Ah, bana, bana, legend bana. Mimi nikakuta mtu wangu hapo. Haki ya Mungu, warai. Warai mama yangu. Hata siwezi mwongelesha mara mbili, namwambia enda ukaendelee kugongwa na Egonga. Namnipolo, namnipolo, Davy wa Mum, namnipolo. Egonga.
The following day.
Mimi ndiye natuma mapesa na wewe unanitumia hati nione mara moja. Na Lion unamutumia sinema mzima, mimi sitaona. Mimi sitaona mara moja. Sitaona mara moja mimi. Sitaona mara moja.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
The next day.
Walai nitakuja kuhama hii area. Kama sasa ukiangalia hapa jirani yangu ni Mkisii, kuanzia saa 1 yeye na bibi yake wameshinda sege mnege, sege mnege, sege mnege, maduru, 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 mtu hawezi lala walai. Alafu ukiangalia hapa kando bado unakuta kuna baa, bado ni makelele, mapolisi na watu wa manduthi wanapiga makelele. Nitakuja hama hii area walai. Na ukiangalia huku kando yangu ndio Friday, ndio wameanza makesha zao. Kila mtu ako na ushuhuda, wanapiga manduru huko. Hey, walai nitakuja kuhama hii area bana, bana. Kelele, kelele kila mahali. Area gani? Na mnifollow, na mnifollow, na mnifollow.
The next day.
Saseni, sikuambia sasa venye kulienda. Sasa si tukaenda na ule dem akaniambia, "Tafuta accommodation." Nikamuuliza, "Accommodation tunatafuta nyumba ya nini? Na sisi mpaka kwetu tuko na maroom." Akaniambia anataka mahali tunaweza sege mnege. Mimi nikasema hii ni poa. So venye tulienda pale hivi kinyumba kingine, huyo madam akasema anataka ngiri 7. Mi nikauliza huyo dem, "Wewe uko na pesa ngapi?" Mi nikamwambia mbele nyuma niko na ngiri 2. Mpaka nilikuwa nimepigia mam nikamwambia niko na mashughuli hivi hivi, anitumie mapesa. Akanitumia ngiri 2, nikaambia huyo dem aongeze ngiri ngapi? Ngiri 5. Ndio tuendelee na masege mnege. Akaniambia yeye bado hana pesa. Nikamwambia, "Kwa nini tuna waste time? Kwa nini tunapoteza muda? Tuende home, hata mama yuko ameenda shamba, tupige masege mnege." Tukafika huko, mpaka akaanza kutoa manguo kislow motion, anatoa hivi, anazirusha, ni kama movie. Kidogo kidogo akaanza mpaka kunilambanisha masikio. Mimi nasikia madhidhi huko. Alafu sasa akaniambia anataka ipige kizungu. Si akafanya hapo, akaniambia, "We go to the kitchen." Mimi na yeye huko mpaka jikoni kwa mama. Akafanya ni chai hivi mavyombo za mama akazimwaganisha chini, mavikombe zikamwagika. Nikamwambia, "Ni nini baya na wewe? Mbona unavunja vunja vitu msichana?" Nikamwambia, "Wewe, hizi mavikombe ni mzee hata kukuliko. Toka kwa mama yangu na uende." Mimi nikavaa maguo nikaenda. So hata hakuna sege mnege iliendelea. Sasa ananipigia masimu, ananiambia, "Davy, you alright?" Namwambia niko poa, lakini usirudi kwetu. Sawa? Sasa hii nimemwambia hata asinipigie, nimemblock. Na mnifollow, na mnifollow, Davy wa Mum, na mnifollow. Nitakuja kuambia hapa pengine. Sawa? Mnifollow.
Early the next morning.
Sasa kababa.
Jambo.
How was your night?
Nimeamka vizuri.
Oh.
Isipokuwa ni umbu kidogo. Umbu kidogo ndio imejaribu kunitatiza, lakini nimeamka vizuri.
Oh. I'm sorry. Sorry for the umbu. Don't forget to take your medicine, okay?
Madawa yangu nitameza, hata kuna ile ingine nimeandikiwa ya presha na wakaniambia nipunguze nyama sababu ya gout. Sasa nimeongeza madawa ingine.
Bye.
Ah, wewe. Na unitembelee, unitembelee. Wacha kudanganywa na akina Mbilayo. Na watakusaidia. Unitembelee.
Okay, darling. I will. I'll come see you. Okay? Bye.
Okay, bye. Toodles.
The next morning.
Hi kababa, uko vipi?
Niko salama, uko namna gani?
Think about me the whole day.
Nitakufikiria yote leo. Aya, bye, toodles.
The next morning.
Habari ya madamu?
Ah, mzuri Masai.
Takunywa dawa leo?
Hapana, niko sawa.
Iko dawa mzuri. Kama iko kiara kitapika, nakunywa vikombe 2.
Ati?
Naosha kila kitu. Kama kiara na kitapika, nakunywa vikombe 2. Kama na kiara na kitapika, nakunywa vikombe 2, naosha damu, naosha figo. Na iko nguvu ya kike. Kama mzee anaingia ndani ya leo, hapana toka wiki 2. Iko dawa mzuri. Takunywa leo?
Hapana Masai, asante.
Na wewe naweka hii flash.
Ah ah.
Na niweka tikitiki.
Tikitiki ni nini?
Tikitiki.
Tikitiki ni nini? Ni TikTok.
Tikitiki.
TikTok.
Unaniweka tikitiki?
Hapana, TikTok.
Nataka weka Masai pale ndani.
Eh.
Natapatapa.
Eh.
Natapata pesa.
Yangu.
Kama napata pesa sununua dawa.
Ah, Masai nimesema sitaki dawa, asante.
Iko dawa, iko mzuri sana. Kama hii iko nguvu ya kike. Mzee anaingia ndani nakaa wiki 2.
Masai nimekwambia sitaki nguvu ya kike ama kiume, niko sawa.
Waru na tikitiki.
Eh.
Kaambia watu tikitiki nanunua dawa.
Masai sitaki dawa, asante.
Nakata mpaka mafuta.
Masai unanitukana sasa. Asante.
Nalera mpaka usingizi, nataka usingizi mzuri. Nakunywa vikombe 3.
Masai nimesema uende.
Talala wiki mzuri. Tasikia vizuri.
Masai ni sawa, enda bye. Asante.
Nataka dawa leo. Salimia watu tikitiki.
Asante, bye. Aya, ukauzie huko. Haya.
The next morning.
Jambo mingi ndio nimetoka kwa daktari, niko na kasession kidogo, naangaliwa masehemu. Haja kuna mahali wameniguza karibu niambie huyo nurse, ukiendelea kuguza hapo sasa tutabadilisha hii kitu itakuwa mambo ingine. Na sasa last weekend kuna kamsichana kalikuja kwangu kanaitwa Roslyn. Roslyn ameiba ATM yangu ambaye iko na kapesa yangu kidogo ile mimi na kusanya kusanya malenti huku masehemu ya Ruaka. Sasa kamechukua hiyo ATM yangu iko na pesa kidogo, iko na kama 900,000. Kwa hivyo mkiona Roslyn mumwambie arudishe hiyo akimalizana na pesa arudishe hiyo ma ATM yangu. Wacha nirudi session yangu ya pili niangaliwe masehemu. Kuna mahali wanaguza hapo, unasikia Roslyn, nirudishe hiyo ATM, hiyo ndio nakunywa nayo mafuta pale Shell. Mimi ni member wa huko Shell Club. Kwa hivyo maliza hiyo pesa iko ndani, utumane ATM yangu.